Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, mahali popote unaponifuatilia, nikukaribishe katika tafakari ya neno la Mungu. Utakuwa nami Lydia Kagisa. Karibu ufatane pamoja nami katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa pili. Matendo ya Mitume 13 na mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, basi hawa walipokuwa wanamfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Anasema, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Kwa kazi ile niliyowaitia. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja kuna kazi ambayo Mungu amemuitia. Kila mmoja ana jukumu lake ambalo Mungu limekuwa sababu ya wewe kuwepo duniani. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unafanya kazi ambayo sio kazi ya kwako, kwa sababu umemuona mtu mwingine anafanya ukasema na mimi nitafanya. Lakini hawa anasema kwamba nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Umeitiwa nini wewe? Unajua ni kitu gani ambacho umeitiwa? Unaweza ukasema mimi sijui kwa nini niko duniani. Lakini aliyethibitisha kwamba kazi ipi ambao wameitiwa na aliwataja kwa majina alikuwa ni Roho Mtakatifu, kwamba nitengeeni Barnaba. Roho akasema kwamba nitengee Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Kazi ambayo umeitiwa, mpendwa wangu, ndio jukumu lako kuhakikisha unafanya kile ambacho Mungu amekuitia. Ukienda nje na kile ambacho umeitiwa, ina maana ni hasara kwako na ni hasara kwa ufalme wa Mungu, kwa sababu kila mmoja ana jukumu lake juu ya hiyo kazi ambayo Mungu amempa. Ukiangalia kwenye kitabu cha Nabii Isaya, ukisoma kwenye kitabu cha Nabii Isaya 49, Nabii Isaya 49, nitasoma mstari wa kwanza, nitaruka nisome na mstari wa 5. Anasema hivi: nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Mstari wa 5 anasema, na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili niwe mtumishi wake, ili nifanye nini katika utumishi? Watu wote ni watumishi, lakini katika utumishi huo wewe umeitwa kufanya nini? Mwingine ni mtumishi ameitwa kuwa mshauri, ni mwingine ni mhubiri tu, mwingine ni mkarimu, ni mtumishi huyo. Utumishi si mpaka kusimama madhabahuni, si mpaka uitwe mchungaji, si mpaka uitwe askofu, si mpaka uitwe nabii, si mpaka uitwe padri. Hapana. Kila mmoja kwa nafasi yake, kwa kila ambacho Mungu amemuitia ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana hapa anasema kwenye Isaya 49 mstari wa 5 anasema, na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena, maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Utumishi wa huyu anayezungumzwa hapa, kazi yake yeye ni kumletea Israeli tena. Kazi yako wewe ni kuhubiri Injili, kuhakikisha watu wanaokoka wanamrudia Kristo. Kazi yako ni kuhakikisha waliotawanyika wanarudi kwa Bwana, kuhakikisha wasiomjua Mungu wanamjua Mungu. Ndio maana anasema utumishi wa huyu, kazi yangu mimi nimeitwa toka tumboni niwe mtumishi, lakini utumishi wangu ni kumkusanyia Israeli tena, walikotawanyika wakusanyike tena, waliomwacha Mungu wamrudie tena. Sasa sijajua wewe unajua utumishi ambao Mungu amekupa. Wengine unasikia tu ukiona mtu anapita katika hali ngumu, au unapoona wahitaji, unapoona watoto wa mitaani, unasikia kuugua, unasikia moyo mpaka unauma. Huo ndio utumishi wako. Hakikisha unasimama kwenye huo utumishi, kwenye hicho kitu ambacho Mungu alichokuletea duniani. Na wanasema nitengee Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Umeitiwa kazi gani, mtu wa Mungu?
Roho Mtakatifu yupo anazungumza hata sasa. Yuko Roho Mtakatifu anaweza kukwambia wewe utumishi wako uko kwenye nini, anataka umtumikie Mungu kwenye kitu gani. Kuna siku moja mtu aliniuliza swali, akasema, mtumishi, furaha yako wewe ni nini? Nikamwambia furaha yangu. Anasema, kwa hiyo wewe watu wengine wanafurahia kwenda disco, wanafurahia kufanya hivi, wanafurahia kutoka mitoko, wewe furaha yako ni hii? Nikamwambia ndio. Naambia furaha yangu mimi ni kuona jambo hili linafanyika, au napoona nimefanya kitu fulani kwa mtu mwingine nasikia furaha moyoni mwangu. Kwa hiyo kila mmoja ana utumishi ambao Mungu ameweka ndani yake. Kila mmoja kuna kitu ambacho Mungu amembebesha. Hakikisha mtu wa Mungu, tafuta kujua kazi yako, tafuta kujua Mungu amekuitia nini, amekuletea nini duniani, ili usipate hasara wewe na ufalme wa Mungu usipate hasara. Maana hakuna kufanikiwa nje ya kile ambacho Mungu amekuitia. Unaweza ukafoji, ukaona umefanikiwa, lakini sio baraka zile ambazo Mungu alitamani kuwa nazo. Hakikisha unatafuta kujua Mungu amekuitia nini, na uweze kujua umeitiwa nini nje ya yeye Kristo Yesu aliyekuita. Kaa kwenye neno la Mungu, kaa kwenye magoti, Roho Mtakatifu atakuonyesha, utajua ni nini ambacho Mungu amekuitia, na ukisimama katika hicho, na neema ya Kristo itakuwa juu yako. Ninakupenda mtazamaji wangu. Mungu wa mbinguni atupe neema tusimame katika kusudi lake. Amen.